Rais analipwa na wananchi. Huyu mjumbe wenu analipwa na wananchi. Msiambiwe analipwa na serikali. Hakuna serikali, hakuna mtu anaitwa serikali. Serikali ndio sisi, ndio wananchi wa Kenya. So sisi tunalipwa na wananchi. Napata mortgage ya 3%. Mimi huyu Mkunji anapata mortgage ya 3% kununua nyumba. Lakini ule mwananchi ametupigia kura anapata mortgage ya 20%, 17%. Hapo iko ungwana? So tumesema kwa sababu wananchi hawa ndio wanatulipia mshahara, na pia na wao tuwapangie ili hata na wao wapate mortgage, hata kama haitafika 3%, wacha ifike 5%. Jameni, iko makosa hapo? Iko makosa? Na katika hiyo mpango tumesema sisi ambao tuko na mshahara yenye nyinyi mnatulipa, sisi tutoe 3%, mimi nitoe 2500. Sasa 2500, wewe Mkunji, tutakombana na hao wananchi mambo ya 2500 ili mwananchi huyu apate mortgage hata na yeye mtoto wake apate kazi, eh? Sasa mimi nasikia kuna watu wanakuja wanawaambia hapana, msikubali hii mambo ya mortgage. Wewe kwanza huna mshahara. Ule ako na mshahara anakuja kukuambia ati upinge. Sasa unajua hii dunia iko na utapeli mingi sana. Wewe unapinga umsaidie yeye asilipe, na wewe ukose nafasi ya mtoto wako kupata kazi. Nimeambia hawa ndugu zangu, jameni, tukubaliane. Sisi ambao tumebarikiwa tuko na mshahara, tunalipwa na ushuru ya hawa wananchi. Make a small contribution. Tuwe na utu.
Ili tukiambiwa
Huyu mtoto wa huyu mwananchi ambaye anatulipa mshahara yetu kupitia kwa ushuru ile analipa, hata na yeye mtoto yake apate ajira kwa mambo ya affordable housing, na yeye apate nafasi ya kupata nyumba ile affordable, na yeye pia alipe badala ya mortgage 17% akuja hapo 5%. Tung'ang'ane hapo sisi wote. Nilikuwa naongea na walimu jana, mwalimu ananiambia sasa mimi nini yangu ni 30,000. Sasa 3% ni shilingi 900. Hii 900 sasa, hii ni pesa mingi sana. Sasa mimi namuuliza wewe mwalimu, ndugu yangu, wale ambao watafaidika na hii fund ni watoto wa Kenya. Pengine hata mtoto wako ni mmoja wao ambao watapata ajira. Si ni kweli? Kama hatapata ajira kwa mjengo, pengine yeye ni quantity surveyor, pengine yeye ni fundi, pengine yeye anafanya kwa factory ya simiti, pengine yeye anafanya kwa factory ya chuma, pengine yeye ni transporter, pengine yeye anauza kwa hardware. Kwa sababu hiyo watu wote watafaidika na hii mpango. Iko makosa tukichangia watoto wetu wa Kenya milioni 1 wapate ajira kila mwaka? Iko makosa tumefanya? That is all we are saying. Ili huyu mjamaa, si mmesikia huyu muungwana? Huyu muungwana ni mtu wa jua kali. Huyu namjua. Saa hii ako na nyumba pale Park Road, mahali wadosi wanakaa, hata yeye ako hapo. Kwa sababu ile nyumba anaishi tumepunguza gharama ya kujenga. Nyumba ambayo ingetugharimu shilingi milioni 15, sasa hiyo nyumba inatugharimu shilingi milioni 3. We have brought it down. We have removed the cost of the land, we have removed the taxes, we have reduced the cost of the construction so that we can have a country where.
are equal,
Na unajua mimi sitaki kuwa mtu muongo.
all of us.
Nilisema tutapanga ajira ya vijana wetu, na hiyo ndio mpango.